Vision Connectors Type 2. Na tunapoangalia juu ya type 2 ni kwa sababu tulikuwa na type 1. Jana nilizungumza watu wa aina ya kwanza ambao wanaweza kutumia moyo wa upendo, wana compassion heart, wana moyo wa huruma, moyo wa upendo, na wanaweza kukusogeza kwenye maisha yako, kukuunganisha na maono makubwa na mfumo wa kimaono kwenye maisha yako kwa kutumia upendo, upendo kabisa. Na wako happy, they are happy wanapokuona unafanikiwa, na wanajisikia furaha mpaka mtu anakuambia I'm very proud on you, yani ninajisikia fahari kwa ajili yako. Wapo watu wa namna hiyo. Sasa hawa ni wachache. Nilisema jana kwamba alikuwepo binti Farao aliyemsaidia Musa kwa mikono ya huruma, alikuwepo Mordekai aliyemlea Esther kwa mikono ya huruma, alikuwepo Naomi aliyemsaidia Ruti kwa mikono ya huruma. Wapo watu wengi. Yupo mama wa mikono ya huruma aliyemsaidia Yakobo kufikia malengo yake. Wapo wengi katika Biblia kiasi fulani, lakini ni wachache. Type 1 ni wachache, ni mmoja pengine kwa elfu au mmoja kwa laki au mmoja kwa milioni, lakini ni wachache. Sasa ngoma ni leo. Hebu punga mkono wako pamoja na mimi. Shughuli iko hapa. Hii ni type 2. Vision Connectors type 2. Watu wa aina ya pili ambao wanaweza kukuunganisha na mfumo wa kimaono. Hawa ni wengi. Sifa yao kwanza si mambo ya kitoto. Mtu anayepita kwenye mikono ya hawa anakuwa a very strong, na ni mtu anayeweza kufikia ulimwengu, na ni mtu ambaye anaweza akafanya mambo makubwa duniani kwa kupitia type 2. Hii type 2 ndio Vision Connectors ambao wanaweza wakamsababisha mtu akaufikia ulimwengu na akawa mtu wa ajabu duniani. Takwimu zinaonyesha type 1 na type 2, wale wa type 1, wale wa aina ya kwanza wa jana wa huruma, wanaweza kukusogeza, lakini unaenda kwa sehemu fulani, na actually unaweza ukawa mtu fulani kama ambavyo hawa wengine walisogezwa wakawa watu wakina Esther, wakawa malkia, hivyo Yakobo akazaa taifa na Musa akaokoa wana wa Israeli. Unaweza ukawa mtu fulani, lakini the strongest one, watu ambao ni wenye uwezo mkubwa ni wale wanaotengenezwa na type 2. Na ukumbuke ya kwamba mtu hazaliwi, mtu anatengenezwa. Okay. Type 2. Vision Connectors type 2. Watu wa aina ya pili ambao wanaweza kukuunganisha na mfumo wa kimaono. Aina hii ya pili ya watu wanaoweza kutumiwa na Mungu. Na kama unaandika unaweza ukaandika. Aina hii ya pili ya watu wanaoweza kutumiwa na Mungu ili kukuunganisha katika mfumo wa kimaono ni wengi mno duniani. Hawa wanapatikana kila mahali. Hawa ni wengi kwenye familia, kwenye family level, kwenye society, uko maofisini, uko makazini, kwenye biashara, kila mahali. Hawa ni wengi mno duniani. Hawa watu wa aina hii ya pili, watu hawa ni wengi mno duniani. Vision Connectors type 2. Hatuna uhaba. Yaani katika hawa hakuna uhaba wa hawa. Hizi ngoma zipo za kutosha na ziko serious. Hawa watu wa aina hii ya pili, Vision Connectors type 2, hawa ni wa kuombea. Jana nilikuambia waheshimu, waenzi na kuwakumbuka wale waliokusaidia. Hawa ni wa kuombea, maana wameajiriwa na mbingu kwa mshahara. Hawa ni wa kuombea, maana wameajiriwa na mbingu kwa mshahara wa aibu. Huo ni mshahara wao. Mshahara wao mwingine ni fedheha. Huo ni mshahara wao. Hawa ni wa kuombea. Narudia tena, hawa wa type 2 ni wa kuombea, maana wanaajiriwa na mbingu kwa mshahara wa aibu, kwa mshahara wa fedheha, kwa mshahara wa laana, kwa mshahara wa ufukara, kwa mshahara wa ukaufu, kwa mshahara wa ukame, kwa mshahara wa njaa na kwa mshahara wa mauti. Ndio maana Biblia na Mungu mwenyewe ameamuru akasema tuwaombee. Katika kitabu cha Injili ya Yesu Kristo katika Mathayo mlango wa 5 mstari wa 43 na 44, tafadhali uniekee. Mungu ameamuru tuwaombee.
Mathayo mlango wa 5, Mathayo 5:43 44. Mungu ameamuru tuwaombee. Biblia inasema hivi: mmesikia kwamba imenenwa, mpende jirani yako na umchukie adui yako. Lakini mimi nawaambia, wapendeni adui zenu, waombeni wanao waudhi. Lakini mimi nawaambia, waombeni adui zenu, waombeni. Lakini mimi nawaambia, wapendeni adui zenu, waombeni wanaowaudhi. Hapo kuna mambo mawili. Tumeamriwa kuwapenda, lakini pia kuwaombea. Hawa ni maarufu kama watesi, wataabishaji, maadui, ambao unaweza ukawatafsiri kwa namba kwenye maisha ya kwako. Kila mtesi, kila adui ameajiriwa na mbingu kwa mshahara wa aibu, kwa mshahara wa fedheha, kwa mshahara wa laana, kwa mshahara wa ufukara, kwa mshahara wa ukaufu na ukame na njaa. Na Biblia imesema tuwaombee. Na hapa ndipo jana niliposema kuna upendo wa wakupendao ambao hautakusaidia, lakini kuna chuki ya wakuchukiao itakayokusaidia. Mabibi na mabwana, hawa wana wa Israeli, hawa watoto wa Yakobo waliomuuza Yusufu, hawa waliajiriwa na mbingu. Siku ambayo wanaenda Misri na wanafika Misri kwa njaa, kama nilivyokuambia, huwa wanaajiriwa kwa mshahara wa laana, kwa mshahara wa ukame, kwa mshahara wa ukaufu, kwa mshahara wa aibu, kwa mshahara wa njaa na kwa mshahara wa mauti. Ndio maana Biblia inasema waombe, kwa sababu huo ndio mshahara wao. Walipokwisha kumuuza Yusufu katika maisha yao, na Yusufu akaenda Misri, Mungu akamuinua sana katika nchi ile ya Misri, akawa waziri mkuu wa nchi. Hawa walipata njaa kwa sababu ni mshahara wao. Hawa walipata ukame na ukaufu kwa sababu ni mshahara wao. Hawa walipata aibu na fedheha kwa sababu ni mshahara wao. Na Biblia inasema walipofika mbele za Yusufu, Yusufu akawaambia maneno yale ambayo ndio hayo nayotamani uyasikie. Na hili somo tunasaidiana mwalimu na wanafunzi. It is too hard. Adui ni adui tu na inauma. Hebu punga mkono pamoja na mimi. Bwana asifiwe. Unajua kile ambacho kimetokea, Biblia inasema Yusufu akawaambia ndugu zake siku wanajitambulisha, wameenda pale kwa njaa, na Yusufu anajitambulisha kwao. Anawaambia kwa hakika ninyi mliniuza kabisa, mliniuza, lakini Mungu alikuwa pamoja nami, kwa hiyo msihuzunike. Sio ninyi mlioniuza na sio ninyi mlionileta hapa, lakini Mungu alinileta hapa ili niweze kuhifadhi chakula kwa ajili ya ninyi na kwa ajili ya dunia nzima, maana huu ni mwaka wa pili wa njaa na ipo miaka mingine 5 ya njaa. Ahimidiwe Mungu, alimpa Yusufu kujua ya kwamba hii ulikuwa ni mpango wa Mungu. Kwa hiyo hawa vijana ambao walimuuza, alimtupa kwenye birika, wakamuuza, lakini sio hivyo, kama kibaba hakikujaa na kipimo hakikujaa, mke wa Potifa naye akamsingizia kesi ya ubakaji. Kuna watu ambao wanaweza wakaenda kwenye maisha yao kutoka heshima mpaka heshima, kutoka neema mpaka neema, kutoka nguvu mpaka nguvu, softly. Wanaendaga soft, akina Yakobo soft hivyo. Kuna ambao wanaendaga soft, wanalelewa na mikono ya huruma. Lakini kuna mtu ambaye ili atoke point A kwenda point B, hey, lazima apite mahali pagumu, na mmojawapo ni Yusufu. Kwa hiyo nataka kuzungumza na watu wachache wanaopitia mahali pagumu leo. Mungu yuko pamoja na wewe. Biblia inasema ndipo Mungu akawa na Yusufu mle gerezani. Pigie Bwana makofi mengi ya shangwe. Haleluya. Hayo makofi hayatoshi, piga tena anayosikika. Haleluya. Wapendwa mabibi na mabwana, Yusufu anawaambia ndugu zake, sio ninyi mlioniuza hata kidogo, wala msihuzunike. Sio ninyi mliofanya haya, lakini Mungu aliruhusu niwepo hapa, na niko hapa kwa plani kamili, kwa mpango wa Mungu uliokamilika kwenye maisha ya kwangu. Na akawapa chakula, akawaambia nendeni mkamwambie na baba yangu ya kwamba niko hapa, kamwambieni na fahari yote hii ambayo mmenikuta nikiwa nayo, Mungu ameruhusu haya yatokee kwenye maisha ya kwangu.
Laiti kama wewe ambaye leo unapita, kama Mungu atakupa neema ya kujua ya kwamba haya unayopitia leo Mungu ameyaruhusu na anakutengenezea jambo kubwa katika maisha ya kwako. Oh my God, ungeacha kupata vidonda vya tumbo, ungeacha kupata sukari na pressure, ungeacha. Lakini sasa vita ni vita mura. Hebu punga mkono wako pamoja na mimi. Vita ni vita mura. Yaani unapopita adui yako hajagi kizembe. Yaani haji kwa sura ya kumuona Mungu, anakuja na sura ya death. Na hapo lazima upaniki. Na pasipo kupaniki hauendi. Kwa hiyo Mungu anaruhusu adui yako, anakuja full na silaha zote za kivita na sura yote ya kukuondoa. Na wewe mwenyewe lazima utishike. Yaani hauwezi kwenda eti una adui. Hata Biblia inasema sijui adui yako akikupiga shavu la kwanza mrudishie la pili, akikunyang'anya koti mpe na joho, sijui kitu gani. Hayo maneno. Sikiliza nikuambie, katika maisha ya kibinadamu, maisha ambayo Mungu ameruhusu kwenye maisha kwako yatokee, na mahali ambako anataka kukupeleka, hicho kiwango cha mateso kinakuhusu. Na sio ya kitoto. Sio ya kitoto. Labda nitasema hivi ndio utanielewa sawa sawa. Ngoja nizungumze hivi. Maisha ya Mordekai. Maisha ya Mordekai. Kuna aina mbili ya viongozi. Kuna viongozi wa aina mbili. Kuna viongozi wa aina mbili duniani kote. Kila leader, mtu akishakuwa leader, akishakuwa kiongozi yoyote, popote, kuna viongozi wa aina mbili. Wa kwanza, anayekusaidia kwa huruma na kwa kuugua. Yaani yupo kiongozi ambaye anajua niko kwenye position hii ili kuwasaidia watu wanaopita kwenye mikono yangu. Na unaweza ukafanya mistake kabisa ya wazi, anakuita ofisini, anakuambia ilikuwaje hapa, mbona umekosea data, kuna kitu ambacho hapa hakipo sawa, karekebishe hii ripoti. Anakupa ripoti, unaenda unarekebisha. Anakuambia no, no, basi niipe niende naye nyumbani. Anaenda mwenyewe anairekebisha, alafu anakuambia hii hapa nimeirekebisha namna hii, sign. Una sign. Anakusaidia. Yupo kiongozi wa namna hiyo. Yupo ambaye anakuambia mbona umekaa muda mrefu hujaenda chuo? Tafuta chuo, kuna hela ziko hapa, kuna dirisha liko pale lina hela, nenda kasome. Anakutafutia na chuo, anakusaidia. Mwingine anakuita nafasi anakuambia no, no, kuna mahali nimeona una fit na mshahara utakuwa mkubwa zaidi, andika barua, mimi nitakuandikia good recommendation letter, uende pale, naona pata kusaidia. Wapo viongozi wa namna hiyo katika society, katika kampuni, katika taasisi, katika serikali. Wapo viongozi wa namna hiyo. Sasa kuna ngoma ya aina ya pili, ndio hiyo ninayozungumza, ambayo wewe ukifanya vizuri wanageuza kuwa mabaya, na unaishi kwa mtego, unaishi kama digidigi. Ushaona mtu ambaye ofisini anaishi kama digidigi? Yaani huamini kama kesho utakuwa kazini. Ngoma iko na wewe mguu kwa mguu. Anayekuchongea, kiongozi wa aina ya pili, anayekuchongea msalaba, anayekukutengenezea kesi, anayekukosesha, anayekuchimbia shimo na kufurahia maumivu yako. Wapo. Na hawa ndio wengi. Hawa ndio wengi wanaofurahia maumivu yako. Yaani utashangaa unasema huyu jamaa mbona ni balaa? Mbona kila mtu anayepita kwenye mikono yake lazima aondoke akiwa analia. Wachache wanaondoka hapo wana magonjwa, wachache wanaondoka hapo wamechanganyikiwa na vichaa, wachache wanaondoka hapo, wengine wamefukuzwa kazi. Na yeye she or he have very happy. Yaani yuko happy. Very happy. Very happy. Anapoona watu wanalia. Unasema mchungaji, unasemaje? Hamani alialikwa karamuni na Esther malkia, akala chakula siku ya kwanza, day one, pamoja na mfalme. Alipotoka akamuona Mordekai mlangoni, akachefukwa. Yaani ile sherehe yote ndani yake ni kama iliharibika. Kwa nini? Alimuona Mordekai ndani, nje langoni anatabasamu. Hamani alikosa hamu ya chakula siku ya pili ya kurudi kwenye chakula. Akasema siwezi kurudi ndani kwenye hema ya mfalme nikae na Esther nile chakula, Mordekai akiwa hai au wawe kwanza. Yaani nimekosa hamu ya chakula. Ngoja nikwambie, maumivu yako ni furaha ya wengi na furaha yako ni maumivu ya wengi. Uangalie sana. Ukiona adui yako anacheka na kukubusu na kukukumbatia, huyo ni Yuda, ameshakupiga bei na anakusaliti kwa usaliti wa mauti. Lakini ukiona adui yako amehuzunika, ujue uko safe. Hebu punga mkono pamoja na mimi. Ngoja tuende taratibu, utanielewa. Sasa nisikilize sawa sawa. Watu wa aina hii ya pili, watu wa aina hii ya pili ambao tunasema ni watu wa aina ya Mordekai pengine. Hawa watu ambao Mungu anaruhusu mateso yaje juu yao ni ili awatengeneze wawe strong, kwa sababu hard time created a strong person or a strong people. Nyakati ngumu zinatengeneza watu hodari. Na that is formula, that is the law of nature. No way. Hawezi kuwa soft material ukatokea kuwa binadamu. Amana. Na ili utengenezwe unahitaji watabishaji. Na Hamani, Biblia inasema alihakikisha Mordekai anataabika kwa andiko, akaona kuwaua tarehe ya kumuua itakuwa mbali, akaamua kuchonga msalaba akaingia nao. Very serious. Msalaba wa mikono 50, wa mita 50. Akaingia nao kwa mfalme asubuhi na mapema, ili Mordekai auawe asubuhi, alafu jioni aje kwenye sherehe akiwa ana furaha. Yaani hujawahi kujua kwamba kuna watu ambao wakikutaabisha, wakikuona unalia, wakiona unaharibikiwa, they are so much happy. Yaani ndio wanaburudika, yaani wao ndio wanamwagilia roho kwa mateso yako, yaani ndio wanajisikia vizuri. Na Mordekai, lakini watu wa Biblia inasema waombeni, maana mshahara wao ni mauti, ama fedheha ama mauti. Hamani alikufa siku hiyo hiyo na msalaba ule ule ulimtundika, akafa yeye na Mordekai akabaki. Ndio maana nimekwambia wataabishaji hawa mshahara wao ni mauti, na Biblia imesema waombeeni. Lakini watu wa aina hii ya Mordekai wakati mwingine ndio ambao ni majeraha zaidi, na wanaweza kuugua magonjwa ya presha, sukari, magonjwa ya figo na magonjwa mengi yasiyoambukizwa ya moyo na mengineyo. Kwa sababu wewe unafanya mema, unawasaidia watu, unawashika kwa mkono na unawavusha kwa upendo. Na umeona wengi uliowavusha na wameketi kwenye position mbalimbali, kama kwenye biashara, kama kwenye uongozi, kama kwenye huduma, kama kwenye siasa. Watu wamekaa, umewavusha na unajisikia furaha. Na Mordekai alimvusha Esther vizuri sana, na alikuwa na furaha kumwona Esther akiwa malkia pale. Alimvusha kwa mikono ya huruma, lakini yeye jambo lake halijawahi kusogea bila uchungu. Yaani hayo ndio maumivu makubwa. Nisikilize sawa sawa. Kuna watu wa aina ambayo tunasema watu wa Mordekai type, ambao wao wanasaidiaga wengine kuvuka na wanawasaidia vizuri, isipokuwa jambo lao haliendagi bila uchungu. Kila jambo lao lazima watokee kioo cha mbele. Yaani kila jambo, haya makofi hayatoshi, mpige anayeeleweka. Yaani kila jambo lao wakiangalia mahali walipotokea, lazima wawe wametokea kioo cha mbele. Kioo cha mbele. Wako nyanga nyanga. Kwa sababu Mordekai ili asogee afike ikulu, uliandikwa waraka wa fitina wa mauti na msalaba wa mikono 50 ulichongwa. Yaani msalaba na waraka na tarehe ya kuuawa ilikuwa imeshatangazwa. Ili asogee alivaa magunia, ili asogee alifunga, ili asogee alilia. Biblia inasema Mordekai akavaa magunia, akalia kwenye lango, akapiga mayowe. Kama ambavyo kuna watu wachache hapa ambao wana maombi katika wiki hii, katika mwezi huu na katika mwaka huu, kulingana na taabu wanayopitia kwenye ofisi, wanayopitia kwenye jamii, wanayopitia kwenye familia. Mahali ambako unapitia pafaya, unajisikia moto kila mahali na unajisikia kwamba umechoka na umekata tamaa.
Sasa kuna watu ambao wanajiuliza, Mungu ulisema apandacho mtu ndicho atakachovuna. Hivi mimi nilivyopanda kuwasaidia watu, mbona sijavuna na mimi nikapata mtu wa kunishika mkono kama ambavyo nimewashika wengine? Ni rahisi tu kujua ya kwamba wewe ni aina ya watu akina Mordekai, akina Yusufu, ambao kimsingi jambo la kwako ni lazima utokee kioo cha mbele. Na unajiulizaga, hivi hapa nilitoka tokaje? Hata wewe mwenyewe uelewi jinsi ulivyotoka, lakini umetoka. Kwa nini? Biblia inasema hivi, ninayajua mawazo ninayowawazia ninyi, ni mawazo ya amani, wala sio mawazo ya mabaya, kuwapa mema na matumaini katika siku zenu za mwisho. Washindi wangesema amina. Pigie Bwana makofi mengi, haleluya. Hii ni kuthibitisha wazi ya kwamba Yusufu na Mordekai walitokea hapo kwenye msiba, walitokea hapo kwenye mashaka, walitokea hapo kwenye maumivu, walitokea hapo hapo, na ni nusura ya kufa. Yaani sio mambo ya kitoto, ni nusura ya kufa, lakini walitokea hapo na mambo yako yanatokea. Kitabu cha Yeremia 29:11, Biblia inasema, ninayajua mawazo ninayowawazia ninyi, wala sio mawazo ya mabaya, kuwapa mema na matumaini katika siku zenu za mwisho. Ni Mungu anayekuwazia mawazo ya amani. Lakini kwa nini maumivu ya kwako wewe wakati wewe hujawahi kumtendea mtu jambo baya? Ni kwa sababu Mungu anakutengeneza uwe strong, kwa sababu hakuna namna ya kutengenezwa ili uwe mtu utakayeweza kufikia ulimwengu. Hiyo ndio njia pekee na dozi pekee ambayo Mungu anaitumia. Na mimi ninajua kuna watu wanatengenezwa. God at work. God at work. Wako wapi watu wachache wanaosema God at work? Oh my God, oh my God, oh my God. Hata kama asubuhi ya leo una makesi unatakiwa kwenda kujibu, una mabarua umerundikiwa, usiogope. God at work, just go. Mungu yuko pamoja nawe na hata kuacha na wala hata kupungukia. Sema amina. Kuna siku moja utasema pamoja na mimi, kuna siku utasema afadhali niliteswa. Yusufu alisema afadhali niliteswa, sio ninyi mlionitesa, lakini ni Mungu. Kuna Mordekai akasema afadhali Hamani aliinuka kutuua, maanake kama asingeinuka mimi leo nisingekuwa waziri mkuu. Maanake Hamani alichukua, Mordekai alichukua nafasi ya Hamani. Yeye baada ya Hamani kuuawa, yeye ndiye alikuwa waziri mkuu wa nchi. Ile nafasi ya Hamani na zaidi ya hapo na cheo kikubwa zaidi alipewa Mordekai. Ni kwa sababu gani? Kuna siku utasema heri naliteswa. Hebu niwekee Zaburi ya 119 mstari wa 71. Zaburi ya 119, Zaburi ya 119 mstari wa 71, Biblia inasema hivi: na siku moja utasema pamoja na Zaburi hii, ilikuwa vyema kwangu kuwa naliteswa nipate kujifunza amri zako. Kuna siku baada ya kuvuka, kuna siku utasema ilikuwa vyema kwangu naliteswa nipate kujifunza amri zako. Sema amina. Kuna siku utasema. Na ni maombi yangu asubuhi ya leo, ninawaombea wale wote ambao wanapita kwenye family level, kwenye jamii, kanisani, kwenye society mbalimbali, sijui kwenye taasisi, sijui kwenye makampuni na huko serikalini. Siku moja useme oh my God, oh my God, oh my God, oh my God, oh my God. Siku moja useme afadhali naliteswa. Yaani upite mahali hivi uvuke alafu useme afadhali naliteswa. Wako wapi watu wachache wanaosema pamoja nami? Hata kama leo unapitia mapito magumu, yawe ni mapito ya hasara, yawe ni mapito ya madeni, yawe ni mapito ya kesi, yawe ni mapito mbalimbali kwenye maisha yako, siku moja ninakuombea uangalie nyuma hivi useme afadhali naliteswa, maana leo nisingeteswa nisingefika hapa. Afadhali Yusufu alisema heri mliniuza, maana msingeniuza nisinge. Wako wapi watu wachache wanaosema amina pamoja nami hapa? Wangempigia Jehova na vigelegele vya shangwe. Haleluya! Acha nitangaze asubuhi ya leo ya kuwa adui yako atakuvusha kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Yule anayekuchukia kwa hasira atakuvusha. Yaani kuna huko maofisini, kwenye mataasisi mbalimbali, huko kuna mambo ya ajabu. Yaani bosi wako anaweza akanyooka na wewe ukaenda ukaomba kwenda kusoma. Yaani namna ambavyo unataabishwa wewe mwenyewe tu unasema na degree moja cha kufia nini? Ngoja nitafute master's degree. Unatafuta university utake usitake. Alafu anakuandikia barua, kwanza anakataa. Unapambana na nini, mwisho Unapata kwa neema. Hata labda alienda likizo akaugua homa ya wiki mbili, ukajikuta msaidizi wake ameruhusu ile barua ikatoka, ukajikuta umeenda chuo. Akirudi anasema moja kwa moja anawasiliana na chuo direct na chuo, nataka kupata result zake. Siku anakuaga kwenda kusoma, anakuambia sasa uende ukafanya ujinga, tunatumia nafasi ya shirika, nafasi ya kampuni, nafasi ya taasisi, nafasi ya serikali, muda wa serikali kwenda kusoma, nitafuatilia matokeo yako. Kwa hiyo unafika darasani unakuta yeye tayari ana mawasiliano kabisa na dean of students, anataka kuona matokeo yako yakoje kwa kila kitu, lazima afuatilie. Kwa hiyo unajikuta unaenda unakaa unatembea na neti. Maanake unajua kabisa ukifeli, yani ukipata sap, ukipata disco, ukirudi kwanza una kazi. Na anakuambia ukirudi hapa, anakusimamia mpaka huko shuleni, unasoma, unalala darasani. Watu wanakuambia ni nini, mbona wewe haulali? Anaambia nitalalaje, kuna ngoma inasubiri. Hiyo ni aibu yangu. Kwa hiyo unaandika, unafanya research, unahakikisha mwisho una present, una defend paper yako, unapata masters, unarudi, umerudi pale na GPA ya 4 point something, 4.5, 4.7. Aliyekusimamia ni ngoma na iko serious, kufanya ujinga huna kazi, amekuondoa. Alafu unarudi ofisini umefaulu vizuri kwenye staff, hakutambulishi. Sisi umeshakabidhi cheti, hakutambulishagi. Yeah, hangaiki na wewe tena hapo, amemaliza kazi yake ya kuhakikisha umepata cheti, alafu hakutambulishi. Unaingia, unatoka. Wenzako wanakuambia, si umekabidhi cheti au hujapeleka cheti? Nimepeleka. Mbona hajakutambulisha? No comment, no appreciation, nothing. Kimya. Ndio hapo lisukari linalipuka huko ndani, li pressure, unasikia kizunguzungu. No! Baada ya muda mfupi unashangaa tu from nowhere mawe yanapiga kelele. Mawe yanapiga kelele. Biblia anasema wakinyamaza hawa mawe yatapiga kelele. Unashangaa tu mawe yamepiga kelele. Uteuzi umetokea from nowhere. Sijui bodi imeketi, sijui nini. Mara unasikia umekuwa the head of department. Haukuwahi kutambulishwa, haukuwahi kukubalika, haukuwahi, lakini mawe yanapiga kelele. Wako wapi watu wanaonielewa hapa, wanaosema amina pamoja nami? Pigie Bwana makofi ya shangwe. Hallelujah. Na mwingine anakuchelewesha na anafanikiwa kukuchelewesha. Nilikutana na rafiki yangu, nilikutana na padri mmoja kutoka magharibi mwa Afrika, watu wa magharibi huko, Afrika ya Magharibi. Tulikutana Massachusetts huko Boston kwenye university moja ya Harvard University. Tulikwenda pale kwa ajili ya kutembelea pale Harvard na nikakutana naye. Sasa huko Marekani. Sasa padri ananiambia nasoma, huu ni mwaka wa 10 nafanya PhD. Nilianzia PhD yangu huko sijui nchi za Afrika, university mojawapo ya South Africa. Lakini niliandikiwa wafadhili ambao walikuwa wananifadhili, mkuu wangu kabisa, mkuu wangu aliandika barua ya kwamba huyu padri ana shida ya maadili. Kwa hiyo akawaandikia wale masponsor waliokuwa wanamsponsor, wakawaandikia kabisa barua ya kuambia naomba withdraw sponsorship kwake, mumuondoe. Hahitaji ufadhili, ana matatizo ya kimaadili, tunamuita nyumbani. Kwa hiyo asubuhi akafungashiwa kila kitu. Unajua kwenye masuala ya taasisi za dini ukishaonekana una shida na maadili kwa barua, akafungashiwa kila kitu asubuhi under discipline, akarudishwa nyumbani. Alipofika akamwambia shirika lilikuwa linakuhitaji, kwa hiyo tumekutuma kwenda mahali pengine. Akapangiwa wajibu mwingine. Na mapadri wanaishi kwa viapo na kwa nadhiri, kazi yako ni kutii. Akaenda, lakini kwa maumivu makubwa sana moyoni mwake alia. Na alikuwa mwaka karibu wa nne, karibu mwaka wa nne, karibu mwaka wa tano amalizie PhD yake. Akarudi na ni sifuri, anakuja kuanza moja. Baadaye mkuu wa shirika yule akabadilishwa, akaja mtu mwingine, akaangalia ofisini, akasema mbona huyu mtu akumalizia PhD yake? Akamuita, akamwambia mbona hukumalizia PhD yako? Akamwambia mimi nilienda nikapata hii na hii na hii na akamwambia okay, no. Kuna watu ambao pia nimeona kuna dirisha katika PhD ulikuwa unasoma, kuna watu ambao wanaweza kukufadhili Harvard University. Kwa hiyo akaondoka akaenda Harvard University. Cheti cha Afrika Kusini na Harvard University ni kifo na usingizi.
Alafu nikamkuta pale Harvard akasema, namshukuru Mungu kwa ajili ya yule aliye withdraw masomo yangu mwaka wa 4 wa PhD, kwa sababu nisingeweza kuja kupata quality PhD na nikawa miongoni mwa wanafunzi wa Afrika na mapadri wa Afrika, wachungaji wamekuja kusoma hapa Harvard University. Kwa hiyo akaniambia I'm happy, na alifurahi kwa kuwa naliteswa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Wako wapi watu wachache hapa? Ninataka nikwambie adui yako atakuvusha kwa jina la Yesu. Kuna siku utasema, ninamaliza hapa nikisema kuna siku utasema nalifurahi kwa kuwa naliteswa. Hivi kuna watu wachache hapa ambao wananielewa sawa sawa. Mtu mmoja anasema, mchungaji, inauma mno. Inauma sana, wala sio kidogo. Lakini hiyo ndiyo njia ya Mungu peke yake. Njia yangu iwe yeye pa wokovu, mawimbi ya nguvu zake kwake. Simameni. Simama tu.